Mtazamaji, leo tupo na mwanaharakati huru Cyprian Musiba na tunazungumza mambo mbalimbali ambayo yanaendelea katika taifa letu la Tanzania, hususani zaidi katika mambo ya siasa na mambo ya harakati ambayo yanaendelea, na tupo hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza naye. Mimi naitwa Emmanuel Chazi, unafuatilia Jambo TV. Msiba, tunafahamu hivi sasa maandalizi makubwa na jambo kubwa ambalo linaendelea ni masuala ya chaguzi, lakini kwa hapa Dodoma ni kuhusiana na mkutano mkuu wa CCM, na kubwa zaidi ni kwenda kumchagua ama kumpigia kura makamu ambaye atakuwa mlisi wa kiti hicho akichukua nafasi ya Kinana ambaye alijiuzuru. Labda kwa namna ambavyo unaona unatazamia mkutano ambao utakuwa namna gani?
Kwanza nikushukuru kwa kuamini kwamba unaweza ukapata maoni ambayo yanalenga kujenga taifa letu. Na kwa imani yangu na kwa uzoefu wangu na kwa mtazamo wangu, CCM ni chama kikubwa sana na ni chama ambacho historically kina uzoefu mkubwa sana na siasa hizi za Kiafrika, hasa kusini mwa jangwa la Sahara. Ukiangalia muda ambao Mheshimiwa Kinana alijiuzuru na muda ambao umepita ni muda mrefu kidogo. Na huo ndio ukubwa wa CCM. Wanatafakari sana, wanatathmini sana, wanajadiliana sana, na mwisho wa siku kikao cha mwisho kinakuja kutoa majibu. Kwa hiyo imani yangu ni kwamba atapatikana makamu wa mwenyekiti Tanzania Bara mwenye viwango, mwenye weledi, na ambaye kwa sababu tuko kwenye kipindi ambacho ni cha uchaguzi hiki, na CCM wanalijua vizuri hilo kwamba tuko kwenye kipindi cha uchaguzi hiki. Kwa hiyo na nchi yetu wananchi wameongezeka na wanazidi kuongezeka siku hadi siku. Kwa hiyo umakini, mimi naamini kutakuwa na umakini mkubwa sana kwenye kumpata makamu wa CCM Bara, kwa sababu naamini moja ya sifa ambayo inaweza ikafanya akapatikana mtu mweledi na mwenye uelewa mpana ni kutokana na hali halisi tulionayo sasa. Tunaenda kwenye uchaguzi wa madiwani, ubunge na rais. Nakumbuka kwa mujibu wa katiba yetu sisi, nchi yetu ni ya mfumo wa vyama vingi. Kwa hiyo naamini wataleta makamu wa mwenyekiti bara ambaye anakidhi vigezo na matarajio ya wana CCM na matarajio ya wananchi. Na atakuwa ni mtu ambaye pia naamini hatakuwa mbali sana na haki za binadamu na utawala bora, hekima na busara ndani yake. Kwa hiyo hiyo ndio imani yangu mimi kwenye kikao chao ambacho kinatarajia kufanyika hivi karibuni. Atakuja makamu wa mwenyekiti ambaye ana vigezo hivyo, lakini pia kumbuka makamu wa mwenyekiti ndiye mwenyekiti wa kamati ya maadili ya CCM. Kwa hiyo ana kazi kubwa ndani ya chama chake kwa sababu kutakuwa na uchaguzi, na ndani ya taifa kwa sababu CCM ndiyo chama dola na ndicho chama ambacho kinatengeneza maono ya kujenga taifa letu. Kwa hiyo makamu, mbali na kuwa mwenyekiti wa kamati ya maadili ya CCM taifa, lakini pia anajua kwamba yeye ndo atakutana na changamoto kubwa za mambo ya uchaguzi, figisu za uchaguzi ndani ya chama, kwenye kura ya maoni mule, upitishaji wa wabunge, madiwani, na vitu kama hivyo. Lakini pia atakutana na changamoto ya upande wa pili, na hasa wakija wale ambao wanajadiliwa sana sasa hivi mitandaoni na kwenye jamii kwa ujumla wake. Kwa hiyo anahitajika makamu wa mwenyekiti ambaye anaweza kucheza na jukwaa, anaweza kueleweka kwa raia wa rika zote, Kwa maana ya wazee, vijana na wakina mama, wasichana. Makamu ambaye anaweza kuwa anaelewa maana ya haki za binadamu na utawala bora. Naamini wataleta mtu wa namna hiyo. Lakini kubwa zaidi, uwezo wake wa kushawishi wananchi ambao ndio wapiga kura. Hilo ndio kubwa zaidi. Wananchi wa kizazi hiki, Gen Z ya Tanzania, ambao ndio wapiga kura wengi katika taifa letu, watamuelewa. Naamini ataletwa makamu mwenyekiti ambaye anao uwezo huo. Akiongea na wazee watamuelewa, akiongea na vijana watamuelewa, akiongea na wakina mama watamuelewa, akiongea na wababa kama mimi tutamuelewa. Kwa hiyo nadhani atakuja makamu mwenyekiti ambaye ana vigezo vya kila aina ili kufanikisha malengo ya Chama cha Mapinduzi.
Wakati huu ambao maoni ya Watanzania wengi ni kwamba CCM imeshindwa kuwajibisha baadhi ya watu ambao wanakiuka masuala ya maadili, ikiwemo wengine hata viongozi. Unadhani huyu atakayekuja anapaswa kuwa na kipaumbele hicho kusimamia masuala hayo ya maadili na pengine kuwaita kwenye maadili, kwa sababu ni muda sasa hatujaona matamko yakitolewa ama kamati ya maadili ikifanya kazi yake kwa hawa wanaokiuka maadili ambao wapo ndani ya chama?
Unaweza ukanitajia ambaye kakiuka maadili ya chama?
Wapo wanaotajwa kwamba wamekiuka.
Kama maana mimi sijasikia kwamba kuna mwanachama wa CCM ambaye amekiuka maadili ya CCM hadi kutakiwa kuripoti katika kamati ya maadili. Kama unamfahamu unaweza kunisaidia, lakini mimi kwa muda mrefu sijaona. Na unajua wakati mwingine mwenyekiti wa chama taifa ndiyo mwelekeo wa chama. Yaani mwenyekiti wa chama taifa ndiye mwelekeo wa chama kwa lugha nyingine. Kwa hiyo wana CCM wanakwenda kulingana na mwenyekiti wao wa taifa anavyotaka twende. Hiyo ndio naweza nikasema kwa namna hiyo. Hauwezi ukaenda kinyume na mwenyekiti wako wa chama taifa. Ukiona kuna kiongozi ama mwanachama wa CCM ambaye anakwenda kinyume na matakwa ya mwenyekiti wake, hapaswi kuwepo hapo. Anapaswa kuwa pembeni, watu wengine waingie hapo. Ukiona kuna mwanachama ambaye anakwenda nje ya miongozo ya mwenyekiti wa CCM taifa. Wanachama wote wa CCM taifa na mashabiki wake na wapenzi wake wanapaswa kufuata kile ambacho mwenyekiti wa CCM taifa anaelekeza. Akitokea mmoja akapinga, ni demokrasia ndani ya chama, inaruhusiwa kwa mtazamo wangu. Lakini sisi tangu tunakuwa tumesoma katiba za CCM tangu wakati ule wa Mwalimu Mwinyi, Mkapa, Jakaya, Magufuli na sasa Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita, wana misingi yao na miko yao, na misingi ile haijavunjwa wala haijabadilika. Sisi misingi yake asilimia 99.99999 ni ile ile. Na wajibu wa kila mwanachama, na wajibu wa kila kiongozi, na wajibu wa kila mtumishi wa umma ni kufuata maelekezo ya mwenyekiti. Anasema nini? Anaelekeza nini? Anahitaji mfanye nini? Ndio wajibu wa mwenyekiti wa wale walioko chini yake. Kwa hiyo mambo ya kusema sijui hatujaona muda mrefu watu wanaitwa kwenye maadili, inawezekana hakuna watu waliovunja sheria ndio maana hujaona. Sasa kama hakuna mtu ambaye amevunja sheria, nani ataitwa kwenye maadili bwana? Inaonekana kabisa ndani ya CCM chama chao kimetulia, wanaona mambo yanakwenda sawa, hakuna sababu ya kupoteza rasilimali fedha kwa ajili ya kuitisha vikao ambavyo havina msingi. Ndio maana CCM wanaitisha vikao kwa maslahi ya chama chao. Unaona wanaitisha vikao na vya msingi tu. Kwa hiyo kama kuna watu wanavunja sheria, mimi naamini wataitwa, Lakini kwa karibuni hapa mimi sijaona hicho kitu. Labda mwenzangu nawajua watu.
Nakumbuka Kinana alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anaamini kwenye kusema kweli na mtu wa kukemea mambo hata hadharani. Lakini kwa namna ambavyo inaonekana CCM ni chama ambacho hakipendi watu wanaokemea hadharani, watu wanaokosoa hadharani. Labda akija makamu mwenyekiti mpya, Anapaswa pengine kusimamia hilo na watu wanaokemea hadharani wasionekane wabaya ama wanakisaliti chama.
Unajua mimi nahisi unakonielekeza sasa ni kwenye uchaguzi wa Chadema, lakini maswali yako yanaanzia mbali, kwa sababu Chadema kuna watu wanakosoa na nini. Mimi nadhani utamaduni wa kukosoa umeanzia CCM, wa kukosoana. Na CCM ukisoma rekodi yake na historia yake, wameshawajibisha wengi. Wameshawajibisha wengi. Na sidhani kama kuna chama ambacho kinaweza kaendeshwa bila kuwa na nidhamu. Kukosoana ni sehemu ya utawala bora. Kukosoana ni sehemu ya haki kisheria ndani ya chama, lakini pia ni sehemu ya utawala bora ndani ya chama. Kwa hiyo mimi ninachoamini ni kwamba CCM wanakosoana vizuri sana, isipokuwa tofauti ya CCM na vyama vingine, CCM ni chama dola. Unapokuwa unakosoa lazima utafakari, kwa sababu kauli yako moja inaweza kaathiri nchi nzima ikaingia kwenye matatizo. Kwa hiyo unapokosoa ndani ya CCM lazima pia uwe na tahadhari pia. Je, nikikosoa hii itakuwa salama kwa chama changu ama itakuwa salama kwa wananchi? Lazima uwe na tafakuri kubwa sana. Na mimi ninaamini CCM wana vikao vyao. Kwa mfano upande wa bunge kuna kitu kinaitwa party caucus. Kama kuna mbunge ana shida, ana dukuduku, ana jambo lake, kuna party caucus. Na pia kuna vikao ambavyo ni muhimu. Kwa mfano vikao kwa mujibu wa katiba yao viko kikao cha halmashauri kuu kipo, mkutano mkuu kama huu unaotarajiwa kufanyika kesho kutwa upo. Na kama kuna mwanachama wa CCM ana tatizo, pale ndio sehemu pekee ya kunyoosha mkono na kukosoana. Ama unaandika barua kwa katibu wa chama taifa ama kwa mwenyekiti wa chama taifa, unapeleka kwamba kuna tatizo hili, naona na shauri 1 2 3 4. Ni utaratibu, kwa sababu kile ni chama dola. Kila jambo lazima liende ukitazama wananchi kwanza. Kabla ya kufanya jambo lazima uangalie wananchi kwanza. Je, nikisema hili litakuwa na athari gani kwa wananchi ambao ndio wapiga kura na ndio raia na ndio wenye nchi yao na ndio wenye chama chao? Kwa hiyo lazima utafakari mambo kama hayo. Mimi naamini kwamba ndani ya CCM ukosoaji upo, lakini tofauti na vyama vingine ni kwamba hao wanakosoa huku wakijua kabisa ni chama dola, na unapokosoa uwe na tafakuri ya kutosha kabla ya kuingia kukosoa.
Nini ushauri wako sasa kuelekea katika mkutano mkuu?
Wanaenda kumpata makamu wa CCM taifa. Nimekuambia ni nafasi kubwa sana kichama, ni nafasi kubwa sana, lakini pia kisera ni nafasi kubwa sana, kwa sababu huyu anaingia kwenye kamati kuu, na kamati kuu ndio inatengeneza mwelekeo wa nchi. Yaani reflection ya kamati kuu inakwenda mpaka serikalini. Kwa hiyo unapokuwa na makamu wa mwenyekiti ambaye ni very very strong, ataweza kumsaidia mwenyekiti wa chama kumpunguzia kazi ndani ya chama huku, ili mwenyekiti wa chama taifa adili na serikali zaidi. Kwa maana nyingine, makamu wa mwenyekiti kwa kushirikiana na katibu mkuu wa CCM wanatengeneza umoja ambao unafanya kazi za chama na kumwacha mwenyekiti wa chama ambaye ni rais wa nchi adili zaidi na serikali. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ni kwamba kitakachofanyika, mwenyekiti yeyote atakayeteuliwa, makamu mwenyekiti yeyote atakayeteuliwa, wajibu wa CCM ni kura ya ndio tu. Mimi ndio utaratibu unaojua. Mwenyekiti wa taifa akishasema huyu hapa mwanachama, hata kama una dukuduku lako unapaswa ukae kimya. Na kama unaona huyu aliyeteuliwa hafai, kuna utaratibu upo, kuna vikao vipo, utaratibu wa kushauri upo. Kwa hiyo mimi nawashauri ambao wataingia kwenye huo mkutano mkuu wa CCM Taifa Dodoma, Cha kwanza waweke mbele maslahi ya chama chao, kwa sababu kipindi hiki tunaenda kwenye uchaguzi. Waepuke migogoro, majungu majungu, alikuwa huyu bwana, kwa nini sio huyu? Waepuke kwa sababu ya kulinda legacy ya CCM tangu kuundwa kwake mpaka sasa. Wakionekana wanapiga makofi pale, alafu baadaye wakatoka wakaanza kuweka makundi makundi ya uongo uongo na umbea umbea na fitina fitina, watakuwa wanakisaliti chama chao wenyewe, kwa sababu ni kipindi cha uchaguzi, na kwenye kipindi cha uchaguzi kunatakiwa umakini mkubwa sana katika kila jambo unalolifanya, kama kiongozi wa chama, kama kiongozi wa nchi, kama una nafasi yote serikalini au ndani ya chama, umakini ndio kitu cha kwanza kwenye kutamka. Maana mdomo unaweza ukajenga, mdomo unaweza ukabomoa. Kwa hiyo ni kuwa na tahadhari kubwa sana kwenye kuzungumza.
Na hilo ndo pengine linapigiwa kelele na maoni yanatolewa kwamba kwa nini kusiwe na mchakato ambao utaruhusu watu kuchukua fomu na watu wakapitishwa hata wagombea zaidi ya mmoja na wakapigiwa kura kuliko hii hawa mmoja ambaye anateuliwa na kwenda kupigiwa kura za ndio au hapana.
Kila chama kina utaratibu wake. Yawezekana ndani ya CCM hiyo hoja hawajairaise bado, lakini mimi naamini kadri siku zinavyozidi kwenda hilo unalolisema linaweza likatokea, kwamba badala ya kuchukua jina moja tu bila kupigwa kura, huko mbeleni inawezekana ikatokea. Lakini kumbuka hiyo ni sheria ya chama chao. Unapotaka kubadilisha sheria lazima upeleke hivyo vitu kwenye chama, kwenye vikao halali vya chama na kupendekeza kwamba badala ya kuteua jina moja, sasa tunaomba angalau wawe wanapendekeza majina mengi, wanachukua fomu, wanagombea vitu. Naamini CCM ni chama kikubwa, na huko mbeleni, kwa sababu mimi ninachoamini hakuna mtu aliwahi kujenga hoja hiyo, na hata mimi hilo wazo nilikuwa sina. Na wewe mwandishi ndo kidogo unanizingua, unanizindua, maana sidhani kama ni wazo baya, kwa sababu tunakokwenda dunia inabadilika, siasa zinabadilika, binadamu wanabadilika. Kwa hiyo tunakokwenda huko mbeleni inaweza ikawa hivyo, lakini mimi ninachoamini ni kwamba CCM utaratibu wao ndio huo, ni kanuni, ni sheria kwenye katiba zao. Kwa hiyo ninachoamini ni kwamba muda ukifika hayo mambo yatakuwepo tu bro, yatakuwepo tu. Na kwa sababu dunia inabadilika na siasa zinabadilika na maisha yanabadilika na tafakuri zinabadilika na hata thinking capacity za watu zinabadilika na hata wanachama wa chama chenyewe cha CCM wanabadilika. Zamani CCM ilikuwa na wanachama wachache tu ambao wamekwenda shule. Leo ni mamilioni ya madaktari, PhD holders, wa masters degree holder, wako wengi ndani ya CCM. Kwa hiyo hata thinking capacity ya chama sasa inazidi kuwa kubwa. Kwa hiyo mimi naamini wako siku moja wanaweza wakatokea baadhi ya watu sasa, bwana, hebu badala ya kuteua jina moja labda tuteue, tutangaze watu wachukue fomu. Sio kwamba ni utaratibu mbaya, ni mzuri tu kwa sababu ya mabadiliko ya siasa za kidunia, siasa za Kiafrika, siasa ndani ya nchi, hayo mambo hayakwepeki, hayakwepeki. Kwa hiyo kila kitu kinakuja kutokana na wakati wake. Ipo siku hilo swala litakuja na mambo yatakwenda.
Hivi sasa maoni ni kwamba CCM imeanza kupunguza mvuto kwa wananchi, kwa sababu wananchi wameanza kupata uelewa, na hususani yaliyotokea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Huenda kuna baadhi ya wananchi au asilimia kubwa ya wananchi wamechoka, na hata huu mkutano wakati umekuja walisema kwamba ni ajenda za kuififisha Chadema kwenye mkutano wake, na kwa sababu inaonekana kutake over sana kwenye kila eneo sasa hivi nchini. Lakini licha ya hivyo bado inaonekana Chadema wameendelea kutake over.
Unajua nacheka kwa sababu umetumia vipimo gani na utafiti gani kusema kwamba CCM inakosa mvuto? Unaweza kunisaidia
Mitandao labda haizungumzwi sana kwenye mitandao,
kwamba CCM imekosa mvuto?
naweza kachangia hiyo.
Unajua ninacheka sio mazuri. Yaani kusema CCM imekosa mvuto. Yaani ni vigezo gani vinavyokufanya useme CCM imekosa mvuto? CCM ni chama ambacho kina tafakuri kubwa sana kwenye kufanya maamuzi yake. Na unajua mimi nilikuwa karibuni hapa nimezunguka nchi hii. Nimezunguka tu mikoa kadhaa ya kanda ya Ziwa. Ndio nimecheka waliposema CCM eti inakosa mvuto. Nimecheka sana kwa sababu kwenye kijiji changu mimi upinzani ulikuwa na mgombea mmoja tu, serikali za mitaa. Na tatizo la upinzani hawajajipanga na walikuwa hawana mission au tuseme vision ya kuchukua uongozi kuanzia ngazi za chini. CCM imeanzia chini kwenye shina, kumbuka kwenye shina. Tawi, kata, tarafa, wilaya, mkoa, taifa. CCM ina maeneo matano ambayo kila eneo wapo. Upinzani katika maeneo matano unaweza ukakuta wako labda kwenye sehemu tatu tu, mawili hawapo. Na sehemu ambazo hawapo ndo msingi wa siasa. Sasa huwezi kusema kwamba CCM inakosa mvuto. CCM inakosaje mvuto wakati wapiga kura wake wapo kwenye shina, wapo kwenye tawi, wapo kwenye mkoa, wapo kwenye wilaya, kwenye taifa? Hao wanaosema wana mvuto, mvuto upi? Kwa hiyo mimi ninachoona wapinzani walio wengi pia ni mashabiki wa CCM. Ndio mimi nilichokiona. Yaani wengi hawana ajenda za kuiondoa CCM madarakani. Na sijui kama waandishi wa habari hilo mnalijua. Yaani 99.99999 viongozi wa vyama vya upinzani na wenyewe ni mashabiki wa CCM. Sijui kama waandishi wa habari mnalijua hilo.
Pengine kwa sababu gani?
Nchi hii haijapata wapinzani ambao real wanataka kubadilisha uongozi kwenye taifa letu. Ni wapinzani ambao wanataka pesa, wanatumia vyama vyao kama ajira, kama sehemu ya kujipatia kipato. Na kwa sababu CCM ni chama dola, hakibagui. Wewe ukiwa Chadema ukitaka pesa unapewa, ukiwa ACT unataka pesa unapewa, hakibagui. Kwa hiyo Tanzania, pamoja na kwamba wananchi wakati mwingine wanakuwa na hamu ya kuwa na wapinzani ambao ni real, lakini bado wananchi hawajapata watu wa namna hiyo, hawajapata wapinzani wa namna hiyo. Wapinzani wengi unaweza ukawahesabu, kina Lipumba, kina Cheyo, kina Zitto, kina Mzee Duni, kina Freeman, ni watu tu ambao hawana impact kwa raia, hawana.
Kwa maana hiyo wanajinufaisha wao wenyewe zaidi kuliko.
Ni wao tu walianzisha vile vyama kwa ajili ya kujinufaisha wao na familia zao, si kwa ajili ya kuwasaidia wananchi. Na wananchi wa Tanzania wana akili, wana weledi, wana focus, wanajua kuchambua na kutathmini. Ndio maana unakuta wengi tu wapinzani walio wengi tu ni kama wana CCM tu. Yani unajua ile kwamba kama Simba na Yanga, unaweza ukawa Yanga kule kumbe wewe ni Simba, au ukawa Simba kumbe wewe ni Yanga. Ndani ya siasa pia ndio hivyo hivyo. Unaweza ukawa Chadema kumbe wewe ni CCM. CCM ikishinda umekaa na wenzako kwenye kikao hapo wa Chadema, unakimbilia chooni kushangilia, unashangilia. Kumbe wewe uko na watu hapo mnajivaa wapinzani, lakini CCM imeshinda unaenda chooni kushangilia. Kwa hiyo ndio wapinzani wa namna hiyo. Tanzania upinzani haupo kwa sababu wengi, ndio maana unakuta vijana wengi wanatolewa sadaka. Kwa kijana anayejitambua hawezi kuwa mstari wa mbele kwa aina hii ya wapinzani. Poteza maisha yako, utaacha wazazi wako wanataabika, halafu unaona wale viongozi wako wao wanakula bata, wanajenga magorofa, wanaboresha hoteli zao, wewe huko huko huonekani. Kwa hiyo wakati mwingine hatuna wapinzani wa kweli katika nchi hii.
CCM itaendelea kuongoza miaka zaidi ya 50 tena mbele. Yaani labda si kizazi gani kitakachokuja ambacho kitakuwa kinajielewa kwamba kwa nini hiyo hivi. Yaani kizazi kitakachowaelewa wapinzani kwamba hawa sio wapinzani, ni mamluki wa CCM au ni mamluki wa dunia hii. Kwa nini tujisumbue? Lakini ipo miaka zaidi ijayo watakuja wapinzani wa uhakika kabisa na wa kweli, ila sio sasa.